Hii mambo ni vipi? Mambo ni aje? Kama ilivyo ada, kama ilivyo kwetu sisi Nashon TV tunakwambia hapa bana ni kisima cha burudani na michezo kwa kwenda mbele. Basi leo tuko kuziangazia tetesi za usajili bana katika klabu ya Simba. Kama tunavyojua Simba anazidi kuboresha kikosi chake na sasa kuna tetesi mbalimbali zinaendelea, lakini sisi Nashon TV tunakuletea habari zenye uhakika, zenye kuaminika kabisa kutoka klabuni humo, ambapo leo tunaangazia klabu ya Simba. Nikusii tu ambaye bado hujasubscribe, hauja like, hauja comment, uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara baada tunapoziweka hapa Nashon TV. Na mimi Nashon TV nakuletea tetesi hizi mwanzo hadi mwisho. Kaa nami sako kwa bako, tuende mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuelewa kwamba nini kinaendelea. Basi Simba bana, tunaambiwa bado wanahangaikia mlisi wa Inonga Baka, pamoja na kwamba wapo wengine ambao tayari wanashirikishwa nao, lakini sasa tunaona bana mafundi wanazidi kumwaga pale Simba. Leo tunamzungumzia Alassane Zola. Huyu alikuwa beki wa Wydad Casablanca, raia wa Kongo mwenye miaka 24 tu, kazaliwa mwaka 2000. Huyu jamaa bana ni zaidi ya Inonga, ni kitasa kweli kweli, ni kitasa kweli kweli, ni chuma chuma kweli. Kwa hiyo bana, klabu ya Simba imetokea kuvutiwa na huyu mwamba, kuvutiwa na huyu mwamba ili aweze kucheza Msimbazi pale. Huyu bana ni beki jitu mwitu mstoni. Huyu ni beki mwamba kweli kweli ambaye anazima pale, alikuwa akikizima pale Wydad Casablanca, na sasa baada ya kupata majeraha kidogo hakupata nafasi ya kumuona katika klabu bingwa katika hii michuano iliyoisha 2023 2024. Sasa Simba wametokea kuvutiwa naye ili aje acheze pacha na huyu Shemaloni. Nafikiri ukuta wa Yeriko sasa ndio utaimarika zaidi, kwa sababu tunajua kazi ya huyu mwamba sio kazi ndogo, na ni balaa kweli kweli, ni moto wa kuotea mbali huyu mwamba. Kwa hiyo Simba wameonyesha nia ya kumhitaji huyu Alassane Zola kwa beki wa kati ili azime na Shemaloni. Wewe bana, kama mtazamaji wa Nashon TV, maoni yako ni yapi kuhusiana na sajili hii ya Simba, tetesi hii ya Simba ambayo inahusisha kumsaini Alassane Zola aliyekuwa akichezea Wydad Casablanca? Niachie maoni yako hapo hivi kwamba Simba wataimarisha kikosi au Simba ndio itakuwa wanazidi kukibomoa kikosi. Mimi ni Nashon TZ, ni follow katika mitandao ya kijamii kama Nashon TZ, Instagram, Facebook Nashon TZ na TikTok pia usisahau kupita pita huko, ni Nashon TZ hiyo hiyo. Kwa hiyo bana, nikusihi tu uendelee kusalia nasi, usubscribe, ulike na uwashe alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunavyoziweka hapa. Ila kwa sasa naomba uniachie maoni yako kwamba Simba baada ya kumsajili Alassane Zola watakuwa na kikosi bora cha kupambana msimu ujao, kwa sababu tunajua hata ASEC Mimosas yuko kombe la shirikisho msimu ujao, unajua hiyo. Kwa hiyo bana, nikusihi tu uendelee kusalia nasi hapa, uendelee kupata taarifa za uhakika zaidi. Mimi Nashon TZ sina la ziada kwa siku ya leo. Asante.